يحطمنكم سليمان.
Mashindano hayo yaliwahusisha vijana 25 kutoka karibu mataifa 15 ikiwa ni pamoja na New Zealand, Australia, Afghanistan, Palestina, Nigeria na Marekani. Yalifanyika katika ukumbi wa mikutano wa msikiti maarufu wa Waturuki mjini Lahnam karibu na Washington na kufadhiliwa na wahisani na baadhi ya nchi za Kiislamu. Imam Abdurrahman Karea kutoka Bloomington na mmoja kati ya watayarishaji anasema washiriki walitahiniwa kutokana na mambo mengi yanayohusiana na namna ya kuhifadhi na kusoma Quran.
This is a amazing and successful experience.
Haya yalikuwa ni matokeo ya kipekee na kuvutia. Tunamshukuru Mola. Hii inarudisha hisia ya watu kupenda kuisoma Quran. Lengo la mashindano sio tu kupata ushindi, bali lakini kuhamasisha watu kuihifadhi moyoni na kulinda na kufuata mwongozo wake.
Wasichana na wavulana walioshiriki walitahiniwa kwa jinsi walivyohifadhi, kusoma bila makosa na tajwid za aya mbalimbali za Quran.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Sumaya Muhammad, mwanafunzi katika taasisi ya Tibyan, anasema amefurahi mashindano haya yamefanyika ili kuonyesha dunia kwamba Waislamu wa Marekani wamefanya maendeleo makubwa katika kusoma na kuhifadhi Quran.
I thought it was absolutely amazing seeing the Muslim Ummah come together in one place, recite the Quran, benefit from Kalam Allah, and get together for the sake of Allah.
Mashindano yametutia moyo kabisa kuwaona ndugu zetu Waislamu wakiwa wamehifadhi Qurani na kushindana mbele ya mahakimu wanaotambulika kimataifa.
I think it was very inspiring seeing my sisters and brothers in Islam reciting.
Hii inatupatia sote motisha wa kutaka kuhifadhi na kusoma Quran.
Maryam Abdellatif kutoka Misri na Ahmed Bashir Aden kutoka Marekani, washindi wa mashindano hayo, wamepata kila moja dola 5,000 na watayarishaji wameeleza furaha yao kwamba mashindano yamepita vizuri na wanataraji hivi sasa Marekani itaweza kuhesabiwa kama moja kati ya nchi zinazotayarisha mashindano ya kimataifa ya kusoma Quran. Abdushakur Aboud, Sauti America.